Naam, kazi ni moja ya kuweza kuhakikisha tunakutanisha na wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukiishi hivyo kama Mawengi TV. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini nipo hapa na mdau wa soka ambaye ni Karimu, yeye anajiita Baba Baba Saidi.
Saidi.
Bwana tu masaa kadhaa yaliyopita klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa ya kuwasimamisha Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji wao, lakini pia na Nasoro Kapama, na sababu za kuwasimamisha ikiwa ni sababu za kinidhamu. Hebu tuzungumzie swala hili kama wewe kama mdau wa soka. Chama ni amehudumu mara kadhaa zaidi ya misimu mitatu akiwa na klabu ya Simba. Kwa hili ambalo lililotokea juu yake kulinganisha na profaili yake unalizungumziaje kiufupi?
Mimi kama mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club, kwanza kabisa nawapongeza viongozi wangu kwa kitendo walichokifanya, kwa sababu hakuna mkubwa zaidi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ni taasisi. Kwa maana hiyo basi, yeyote anataka kuwa juu zaidi ya Simba Sports Club au nembo ya Simba Sports Club, kwa ukijua ataharibikiwa yeye. Chama ni mchezaji mkubwa, kaishafanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports toka alivyotoka kwao Zambia, akaja awamu ya kwanza akacheza ndani ya misimu mitatu, akaondoka akaenda Berkane Morocco, akarudi. Japokuwa akafanya vitu vikubwa, haijalishi basi yawe juu ya taasisi. Anaweza akafanya jambo lolote lile ambalo akajaona yeye akawa ndo mchezaji special sana kwenye Simba, lakini hajawahi kutokea akawa special yeye au yoyote yule akawa mkubwa dhidi ya nembo ya Simba Sports Club. Ndio maana hata mwekezaji wetu huwa anaizungumza hiyo kauli mara kadhaa kwamba hakuna aliye juu ya Simba Sports Club. Tulishawahi kuwa na mtu mmoja ambaye ni superstar mkubwa sana.
Nani?
Sidhani kama kuna msemaji anayemzidi Haji Sunday Manara.
Okay.
Hiyo platform alipata akiwa Simba Sports Club, akajulikana Afrika ikamjua kupitia Simba Sports Club. Ila alipofikia stage akataka kuikosea heshima. Unapomkosea heshima mtendaji mkuu wa Simba Sports Club ambaye ndio mtu anayeendesha shughuli za kila siku ndani ya Simba Sports Club, kaa ukijua umekosea heshima Simba, kwa sababu Simba ndio ilompa dhamana yule mtu. Alipofikia stage hiyo, basi Simba iliamua kuachana naye. Je, Chama yeye ni nani? Chama yeye ni mchezaji. Leo hii akacheza Simba, kesho kutwa atakuwa sehemu nyingine. Alafu Simba Sports Club haiundwi na Chama peke yake. Wale wachezaji 30, Simba inaundwa na wachezaji 30 ambao wanaitumikia Simba ndani ya pitch. Hivyo basi yeye kama Simba, yeye kama Chama Clatous au Nasoro Kapama, wao wawili, yoyote kati yao wakionyesha utovu wa nidhamu, alafu viongozi au kiongozi au mwalimu wakafumbia macho, kaa ukijua hapo hatujengi, tunabomoa. Tunaharibu kila kitu. Kwa maana hiyo basi lazima wachukuliwe hatua, iwe fundisho kwa wengine. Tulikuwa tuna mtu unajua na Siradi Mkude leo yupo kwa ndugu zetu Young African, kacheza Simba Sports miaka 13. Ndiye mchezaji pekee alikuwa ameshikilia rekodi na ndiye mchezaji pekee toka kaanza kucheza mpira hajacheza timu ya aina yoyote nyingine zaidi ya Simba Sports Club. Kacheza ndani ya miaka 13. Alikaa na sisi kwenye Simba yenye njaa na klabu kubwa kama Yanga Africa ilikuwa inamtaka kwa Tanzania hii. Lakini alivaa nembo ya Simba kwa uchungu, akaipambania nembo ya Simba kwa uchungu mpaka Simba ilipofika stage ilipojitafuta ikajipata chini ya mwekezaji wetu Mohamed Mo Dewji, ikafanya makubwa, tukaingia robo finali mara kadhaa, yeye akiwemo kama mchezaji wa Simba. Kwa akiikosea heshima nembo ya Simba, kwa sababu akifanya utovu wa nidhamu akiwa ndani ya himaya ya Simba, kama ukijua ameikosea Simba Sports Club. Alikuwa akiwajibishwa, ndio mchezaji mwandamizi Simba, lakini leo hii yuko wapi? Yuko Yanga Afrika. Kwa hata yeye Chama asifanye vitu kwa kujiona kwamba yeye afu asiishi kwa mazingira aliyopita. Sasa hivi ni wakati mwingine, na sasa hivi Simba inaweza kupata matokeo na yeye akiwemo uwanjani au asiwemo. Tunaweza tukafungwa yeye akiwemo au asiwemo. Sana sana tumeshapoteza mechi msimu huu yeye akiwemo. Na hata hivyo ukitaka kuwa mkweli, performance ya Chama imeenda iko down sasa hivi. Na iko down, inawezekana na performance yake ipo down kutokana na mazingira hayo ambayo anayafanya nje ya uwanja. Anakuwa mtovu wa nidhamu. So nje ya uwanja tunawezekana kambini hataki kusikiliza maelekezo ya watu wengine, mazoezini hataki kusikiliza maelekezo ya mwalimu. Yeye ni nani? Alafu hii ni Simba ya Benchika. Simba ya Benchika ni kocha ambaye ana profile kubwa sana. Kama ukijua yeye mwenyewe Chama kama Chama hawezi kuwa juu ya kocha. Simba ina watu wake ambao ndo wao kina Imani Kajula, umeona bwana? Sasa hivi kuna watu wengi sana wanaweza kusema Onana anakuja anataka kuja kufanya vitu fulani kwenye Simba, lakini akivimba kichwa kwa sababu kaifungia Simba juzi magoli mawili tu dhidi ya Wydad, hawezi kufika malengo. Taasisi itabaki kuwa taasisi. Mimi nachomuomba calm down, aangalie Simba imempa nini, imemfanyia nini. Sisi kama watu wa Simba tunatambua thamani yake na mchango wake ndani ya Simba Sports Club.
Okay.
Basi asituvunjie heshima.
Naam. Na kwa kitendo ambacho taarifa rasmi kutoka kwa klabu ambayo imeweza kutoa jana na aina ya mchezaji kuanzia kariba yake akiwa na Simba, mambo aliyofanya na Simba, ni mchezaji mkubwa of course.
Asituvunjie heshima.
Kitu alicho kilicho taarifa iliyotoka na inamhusisha Chama, Inaweza kumpunguzia credibility ya vitu vinavyofanywa na wachezaji wakubwa.
Yes, value yake lazima ishuke. Yaani lazima value ya Chama Clatous ishuke. Kama ukijua Afrika Mashariki hii na kati. Labda kwa sababu TV sasa hivi TP Englebert Mazembe ameingia kwenye ukanda wetu. Lakini kwa Afrika Mashariki na kati hii kabla ya kuingia Kongo, kulikuwa hakuna timu inayotizama zaidi ya Simba Sports Club kwenye anga za kimataifa. Sisi tunaelewana? Kulikuwa hakuna timu inayotazama zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba inafuatiliwa na watu wengi ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Kuna vilabu vikubwa ambao kuna wachezaji wanacheza leo hii Simba wanavutiwa na uwezo wao. Je, wanafuatilia kuanzia peji za Simba Sports Club, wanafuatilia maisha ya Simba nje ya uwanja, klabu, shughuli za kila siku. Lakini jana kama kuna watu wako Ivory Coast wamekutana na ile lilizileta ya Simba Sports Club wameweka kwenye peji yao ya kumhusiana na Chama. Lazima imshushie value. Na kutolea mfano mdogo, leo hii mpaka leo hii Manchester United hawana mtu kama Cristiano.
Hawana.
Hawana. Wanahangaika na kina Antonio Martial, kina Marcus Rashford, lakini ilibidi waachane na Ronaldo baada ya Ronaldo kuikosea heshima nembo ya Manchester United. Ambapo sio kwamba Ronaldo alikuwa hana msaada kwenye Manchester, hiyo kitu sio kweli. Alikuwa na msaada kwenye timu, ndio mtu pekee alikuwa na uwezo wa kuwapa Manchester United magoli ya uhakika. Lakini ilipofikia stage akaikosea heshima Manchester United tena mbele ya hadhara, akiwa na mwandishi wa habari anaizungumzia Manchester kwa vitu ambavyo sivyo, ambavyo alikuwa anaweza kuvizungumzia ndani. Ni wazi alikuwa anamaanisha yeye amechoka maisha ndani ya Manchester. Ndio maana Manchester United wakaamua kufanya maamuzi yale. Hata yeye jana kuna kitendo amekifanya baada ya Simba kutoa ile release letter, yeye ametoka kwenye mitandao akiwa anasema kwamba yeye hajali kinachoendelea. Hiyo ni dharau. Umeelewa? Hiyo ni dharau. Na uongozi wa Simba Sports Club kama ni uongozi wa watu makini unajitambua, huyu mtu hajaanza haya mambo leo. Simba kabla ya kwenda na ligi kuanza, kabla ya kwenda kambi Uturuki, Simba Unaelewa vizuri, ni kama hivi vitu anavifanya kwa mwendelezo, yani anakuwa anarudia.
Ni kama anawasumbua viongozi.
Alitugomea juzi kati hapa Simba kabla ligi kuanza, Simba itakiwa iende pre-season Uturuki. Wachezaji walikuwa wanaenda kwa mafungu mafungu, lakini wengine walikuwa na sababu maalum ya kwenda kimafungu. Watu kama kina Fabrice Ngoma waenda nao yeye, wale wachezaji ni watu ambao usajili wao ulikuwa hujakamilika Simba Sports Club. Walipotangazwa watakiwa kwenda, ila yeye wakati wenzake wanakwenda, yeye alikuwa kwao Zambia. Wameshafika kule, alipofika Tanzania hapa akaanza kuleta mambo mengine na kuanza kuwatumia baadhi ya waandishi wa habari na wachambuzi wa mpira kumposti posti kwenye peji zake na kuzungumzia kwamba yeye ni mchezaji mkubwa. Si unajua siasa za mpira zilivyo, na kusema kwamba hawezi kwenda huko kwa mujibu ya watu ambao waandishi wa habari wengine ambao wanasema wao ni mtu wao wa karibu. Waliandika na kuzungumzia kwenye redio zao na kusema kwamba Chama amegoma kwenda kutokana na mkataba alipotoka Berkane kurudi Simba, alisaini mkataba kwamba atasaini mkataba, yani hawezi kucheza Simba mpaka mkataba wake uishe. Ukibakiza mwaka mmoja anaweza akasainiwa tena akaongezwa mwaka mwingine. Basi alitufanyia vituko kama hivyo. Viongozi walikuwa waungwana kiukweli, walikuwa waungwana, wakazungumza naye wakamuongezea mkataba wa mwaka mmoja mwingine akaenda Uturuki. Lakini mpaka unaona imefikia stage kama hata uongozi wao wenyewe umechoka, na wao ndio wanaishi naye mchezaji mle ndani
Hivi kwa yote ambayo ameyafanya mafanikio makubwa akiwa na Simba Sports, kuna haja ya kuachana naye Chama pengine na kutafuta mbadala mwingine ambaye atakuja kuvaa viatu vyake?
tena mapema sana. Mimi nadhani Simba wamekosea, yani wamechelewa. Kwangu mimi na kwa muono wangu mimi, Simba Sports Club wamechelewa. Ilikuwa ni makosa makubwa kwa sababu yeye kashajiona yeye ni faza wa timu. Na Simba sasa hivi tunataka tutengeneze timu. Ukiwa unatengeneza timu afu ukawa na mtu anajiona yeye faza alafu akupi jasho linalotakiwa kwenye pitch au kiongozi kwa wachezaji wenzie. Wewe jiulize kwa nini mpaka leo John Raphael Bocco yuko Simba Sports Club, huu msimu unaenda wa 7.
Na kama muda mrefu wewe.
Kuna watu wanaona kama John Raphael Bocco uwezo wake umeisha, lakini John Bocco akiachilia mbali kwenye pitch, John Bocco ni kiongozi. John Bocco anaweza akamuita mchezaji mwingine akimuona akakosea, bwana hapo anafanya hivi mbili sio vizuri. Je, una shida gani inakusumbua? Bwana mimi na 1 2 3 kapteni. Kama una 1 2 3 kapteni, kama una 1 2 3 unakusumbua, lakini si unajua kuna uongozi. Au nifahamishe mimi kama kapteni wako, mimi nitafikisha kwenye ngazi ya uongozi. Hayo ndio maisha yalivyo. Yeye kaishakuwa legend wa Simba Clatous Chota Chama, ila hataki kufanya nao yafanye. Hataki kujiona yeye ni mkubwa kuliko kiongozi wa Simba aliyoko pale. Afu Chama Simba alipo achezi bure.
Analipwa.
Analipwa pesa, anapata bonasi zake. Why awadharau watu? Why afanye vitimbwi? Na hivyo vitimbwi angekuwa anavifanya kipindi Robertinho yupo, hata ili lizileta tusingeiona. Ili lizileta tusingeiona. Alimfanyia kitimbwi mechi na Mbeya City kama unakumbuka vile.
Okay.
Kama unakumbuka vizuri. Alimfanyia Robertinho, anafanyiwa sabu anatoka. Washabiki wakaanza kupiga kelele, akaona aibu, akajifanya kwamba anakwenda toilet afu atafanyaje?
Akarudi.
Akarudi. Lakini kwa kawaida ile ni dharau. Ile ni dharau, huwezi kuifanya namna ile, ni kumshushia heshima mwalimu. Lakini Simba sasa hivi na aina ya mwalimu alionayo huwezi kumfanyia hayo mambo. Na kama yeye kweli anajiona ni mkubwa kuliko Simba, basi mimi nadhani utakuwa ndo mwisho wake.
Na kwako binafsi unamuona Chama bado ana kitu cha kuofa kwenye klabu ya Simba mpaka sasa hivi pamoja na ujio wa Benchika?
Unaona bado ana kitu cha kumweka pale Simba kuendelea kusalia na kuitumikia Simba?
Kama akikubaliana na matakwa ya mwalimu na mifumo ya mwalimu inavyokwenda, atakuwa na kitu cha kuipa Simba. Ila kama yeye akijiona yeye ni mchezaji mkubwa, hataki kumsikiliza mwalimu atasema nini, basi mimi nadhani Simba mwalimu kapewa mkataba wa miaka 2. Unapata picha gani? Unapata picha kwamba huyu mwalimu Simba ana malengo naye na hajaja kwa bahati mbaya. Kwanza ni mwalimu ghali. Ni mwalimu ghali, lakini kapewa mkataba wa miaka hiyo miwili.
Miwili.
Kwa hiyo Simba wana malengo yao. Simba wameanza project rasmi. Mimi kwangu mimi hapa ndo naanza kuiona project rasmi ya kutengeneza Simba na kuirudisha Simba kwenye ramani yake. Kwanza aina ya mwalimu aliye naye. Kama hatakuwa tayari kuingia kwenye mfumo wa mwalimu na kumsikiliza mwalimu anataka nini, hawezi kuwa na kitu cha kuisaidia Simba. Umeelewa vizuri? Kama hawezi kuwa tayari kumsikiliza mwalimu anataka nini, hawezi kuwa na kitu cha kuisaidia Simba Sports Club. Ila akiwa tayari kumsikiliza mwalimu wa Simba Abdul Haki Benchika, basi atakuwa na kitu cha kutusaidia sisi.
Okay. Labda pengine neno ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Simba lakini pia na uongozi wa Simba kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya Clatous Chota Chama na uongozi pamoja na klabu kwa ujumla.
Kwanza kabisa washabiki wa Simba na wanachama wa Simba, nachoweza kuwaambia
Sababu wengi ni mashabiki wake Chama.
wawe watulivu. Simba Sports Club, yeye sio mchezaji wa kwanza wa kigeni Chama kuifanyia makubwa. Emmanuel Arnold Okwi sio kwamba kaacha mpira. Emmanuel Arnold Okwi bado ni mchezaji mkubwa, hadi timu ya taifa ya Uganda anaitwa. Lakini je, ukichukua toka Simba Sports Club imeanzishwa katika wachezaji wa kigeni waliokuja kucheza Simba, walioifanyia makubwa Simba Sports Club, utamwacha Emmanuel Arnold Okwi?
Lazima ataitwa.
Lazima si atakuwepo. Basi ungekuwa bado tunahitaji kuwa naye sisi Simba. Ila naye ilifika stage akawa anaisumbua Simba Sports Club, ila tuliamua kuachana naye, lakini alitambua makosa yake. Ndio maana sasa hivi Emmanuel Arnold Okwi unaweza kumuona kwenye matamasha ya Simba akaja, akajoin Simba inacheza mechi za kimataifa, Simba inacheza dabi, akatupa hope, akawapa hope wachezaji wenzie. Sisi tunataka vitu kama hivyo. Wao watulivu, wasikilize uongozi, waliwapigia kelele uongozi kwamba uongozi unaleta makocha wasiokuwa sio, na hata mimi mwenyewe nikiwemo, umeelewa vizuri. Lakini kwa ujio wa Benchika umemsikia kuna mwana Simba, mwanachama au shabiki wa Simba yote analalamika.
Chache sana.
Ukiona mtu analalamika ujue sio mtu wa football na hajui mpira na hajui profile ya Benchika ni ipi. Umeelewa? Wao watulivu na kwa aha, ndio nilikuwa nakwambia siku zile washabiki wa Azam TV hao.
Watu wale mashabiki wa Azam TV
Umeona bwana, Washabiki wa Azam TV na washabiki waliokuja kwenye mpira kwa ajili ya Chama mwenyewe. Ila kama wewe upo kwenye mpira kwa ajili ya kuwa mtu wa football, basi utaelewa hichi ninachokwambia. Umeelewa vizuri? Kwa upande wa uongozi mimi naupongeza uongozi wa Simba Sports Club. Kama kuna watu walikutana na magumu, naam.
wanadhihirisha ukomavu wao.
Na kama kuna uongozi ulikutana na mambo magumu ndani ya miezi miwili iliyopita, basi ni uongozi wa Simba Sports Club. Kutokana na aina ya matokeo tuliyopata kwa mtani wetu, tukapoteza mbele, tuka drop point mbele ya Namungo, na mechi yetu ya kwanza toka msimu umeanza Champions League tumeshinda juzi kumfunga Wydad, kama una kumbukumbu nzuri.
Vizuri.
Toka msimu umeanza hatukuwahi kushinda game yoyote. Walikuwa wanapitia magumu, kashfa, kashida zilikuwa nyingi, lakini wameanza project rasmi pamoja na mwekezaji wetu wa kuitengeneza Simba Sports Club kwa kumleta Abdul Haki Benchika. Tuwe watulivu. Dirisha dogo linakuja. Unajua maji maji na mafuta havikai pamoja.
Na haviwezi vikakata.
Kwa nini nimekwambia mfano wa maji na mafuta hawawezi kukaa pamoja? Simba kocha leo mpata ni mkubwa sana. Kwa uongozi wetu sisi wa Simba Sports Club, kama kuna watu watafanya ubabaishaji, kuna watu na matapeli, basi utawajua kupitia Benchika.
Okay.
Benchika profile yake ni kubwa, kocha mkubwa, hawezi kukaa kwenye timu ambayo anawaambia nifanyieni jambo fulani, alafu wao ikawa tofauti, alafu Benchika akaendelea kubaki Simba.
Unafanya ndivyo sivyo.
Wakati huo Simba tumempa mkataba wa miaka hiyo miwili. Ikishindikana baada ya miaka miwili tutaelewa kwa nini imeshindikana, kwamba Benchika mkataba wake umefikia mwisho, kaipa mafanikio Simba Sports Club, wamekuja watu ambao wako zaidi ya kwetu sisi, wanampa maslahi makubwa, wameamua kwenda. Ila akiondoka kwangu mimi Benchika kabla ya miaka miwili, kaa ukijua kuna vitu ndani ya Simba vitakuwa bado haviko sawa, kwa sababu ndio kocha halali na kocha pekee anaweza kuturudisha kwenye nchi yetu ya ahadi.
Haviko sawa. Anadhihirisha ubora wake.
Naam, sio kwa kuomba Mungu.
Okay.
Makocha waliokuja wengi Tanzania.
Na kuna wanaomba Mungu mzee.
Naam shehe, kuna makocha wamekuja wengi Tanzania. Ni kocha yupi aliyekuja Tanzania ukimtoa Benchika unayemjua wewe? Ana medali ya kafu ya kombe, achana na medali ya kafu kama ya nanyilia ya Nabi.
Ukishasema medali si tayari medali, hata mshindi wa pili ni medali mda.
Basi tuseme mwenye taji la kafu, nitajie wewe yupi ukimtoa Benchika?
Mzee,
Kachukua shirikisho back to back. Kachukua Super Cup back to back.
Okay.
Super Cup kachukua back to back, ikamfunga Wydad na kumfunga Al Ahly. Shirikisho kachukua back to back akiwafunga timu kubwa.
Okay.
Sijui tunaelewana eh?
Akiwa na Berkane
Na akiwa na Berkane na akiwa na golikipa wetu huyu Ayubu, kama una kumbukumbu nzuri, Ayubu akatoka akaenda FAR Rabat wakapishana, yeye akaenda kuangalia maisha mengine. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Yeye Chama kama Chama Clatous anatakiwa ajue Simba Sports Club ilikuwa na kapteni wa muda wote anaitwa Suleiman Abdalla Matola.
Kapteni wa all the time Simba Sports Club.
Hivi unamuona kidumu kwa zaidi ya mwaka mmoja Simba?
Ah, she, akimaliza hata msimu Mungu wa kwake. Nakwambia maneno. Yaani Ah, haijalishi mapenzi, she jahazi linataka kuzama, ukiendekeza mapenzi tutafika wapi?
Kuna viongozi wanampenda Chama.
Kani mimi simpendi Chama Clatous. Au sikumbuki momenti zake zile na Nkana. Sikumbuki momenti za Chama akiwa anafanya mambo na AS Vita. Nafikiri sikumbuki momenti za Chama na Mbabane Swallows.
Kwa hiyo inabidi ifike hatua mtu muache aondoke wakati hamjagombana.
Aha, naam she. Nataka nikuulize swali moja. Japokuwa tunamzungumzia Chama hapa na Simba Sports Club.
Okay.
Hivi kuna kiungo hivi ukiwataja wachezaji bora wa ndani ya misimu mitatu iliyopita hapa, kuanzia fullback wa kulia unaweza kumwacha Juma Shabani? Fullback Unaweza kumwacha kwenye midfield bora za wachezaji wa kigeni wanaokuja misimu hii mitatu, unaweza kumwacha Yannick Bangala?
lazima mtaje. Hawezi kumwacha.
Kwa nini Yanga Africa wamewaacha?
Nafikiri ndo masuala kama Kuwasumbua kujiona yeye ndo.
haya hapa. Hivyo. Mtu kama Yannick
na watu walibaki mdomo wazi.
Mtu kama Yannick Bangala, she, mtu kama Juma Shabani wana medali za kafu wakiwa na AS Vita ya za shirikisho na wakiwa na Yanga Africa. Wachezaji wakubwa. So
kwa hiyo hapo umenikumbusha kitu kwamba kwa hiyo kuna haja ya viongozi wa Simba kujifunza kufanya maamuzi kama wanavyofanya viongozi wa Young Africa.
Na hata sisi Simba tulishafanya, sio kwa Yanga tu.
Okay.
Tulishafanya sisi. Kama una kumbukumbu nzuri tunamfunga Yanga goli 5. Yanga Africa goli 5. Ule msimu wa 2011-12. Kile kikosi baada ya hapo nakumbuka alibaki nani na nani? Ndio akaja kina Jonas Gerald Mkude, kina Saidi Hamisi Ndemla, kina Abdalla Seseme kama unakumbuka vizuri. Lakini nakutajia Juma Kaseja tuliachana naye. Tuliachana na mtu mmoja anaitwa Juma Jabu. Tukaachana na mtu mmoja ndo Nasoro Cholo. Tukaachana na Kelvin Yondani akaenda Yanga Afrika, tukaachana na Juma Nyoso kama una kumbukumbu nzuri. Tukaachana na namba 10, moja ya namba 10 bora Tanzania, Haruna Moshi Boba ni mtoto wa Tabora hapa kwa Bachu. Tuliachana naye, tukaachana na Uhuru Sulemani Mwambungu wa moto.